Hatukuanze vizuri na kisha tulikuwa kuadapt na vile game ilianza kwenda, tunaingia kwa game na ndio kwa maana tulipata goli ya egalization, kisha tumeforce second half ya kupata victory.
Kwenye mechi yako ya kwanza, Watanzania wana Azam, lakini wana soka, watu wanaopenda mpira walitegemea utafanya makubwa sana. Baadaye ukaja ukafunga goli moja. Umejisikiaje kufunga goli la kwanza kwenye mchezo wako wa kwanza?
Mimi ni striker, kufunga goli najisikia vizuri, kufunga goli juu ya team. Na najua ni mechi ya kwanza, kulikuwa matatizo kidogo kidogo, maybe coordination na wachezaji hayakuya tu kabisa. Na by the grace of God, inshallah magame hii inakuya mbele, coordination itakuwa vizuri na Mungu atasaidia, nitaingiza tena magoli za mingi juu ya klabu yangu ya Azam.
Insha Allah. Alikuwepo Prince Dube hapo awali, hapo nyuma, akifunga magoli mengi sana kwenye klabu hii ya Azam. Ni striker na wewe pia ni striker. Umejipanga vipi kucompete na Dube?
No, ni kitu kizuri kama kwenye club tuko na wastriker wa mingi wale wanaingisha, is a good things for the club. We have Kola, we have Dube. That is a very good things for the club. Naona pengine match nyingine inaweza kuwa ngumu kwangu. Kola anaingia anaingisha juu ya club, match nyingine Dube, ni kitu kizuri juu ya club yetu ya Azam.
What you have to promise Tanzania fans, Azam Sports fans in this season?
Tanzanian fans nawaita tu na wakaribisha wakuwe waanze kutuangalia mingi mingi wa support wa Azam, nawaita wakuwe nyuma yetu watusupport. Inshallah kwa neema ya Mungu tutawapatia matokeo mazuri.
Inshallah. How many goals will you score until the end of the season?
No, I can't say how many, but I know it's only God who know the numbers.
You can promise us.
But me, I will keep trying and score each and every game.
I wish you all the best.
Thank you so much.
Idris Mbombo nimezungumza naye mara baada ya